Sasa hapa nikaanze kuandikisha wapi? Na siandikishi wanaume mimi, maswala ya kupondwa masofali, eti masofali. Maswala ya kupondwa tofali la ubongo mimi siwezi, ubongo wangu mwenyewe mbovu umeegeshwa tu nipondwe na tofali usambae.
Shogangu, muda ya kupigia simu mwambie hujui nilipo. Ni mwomba 200,000 hajanitumia, nikamnunia. Bia 200,000 hapa jina yangu atalisikia huko kwa Baraka Mpenja. Barabara kabisa. Wanawake wamegoma bila kutuma hela muwapati. Hehe.
Unadanga tu umeandikishwa. Ngoja nikaanze na huyu wa kwanza. Mungu nitie uvumilivu.
Ehe. Mimi nilijua tu. Shogangu subiri kwanza. Kuna mtu kasimamia mbele sijui hata ana shida gani. Makubwa, angalia simu ya shogangu asija kama mwizi. Sawa. Ehe, vipi?
Mwambie shoga yako asikate simu, tamsalimia baada ya kazi yangu, ili nimueleweshe kwamba sio kila mtu ni mwizi. Dada samahani, mimi naandikisha watu kwa ajili ya kupiga kura ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Sina shida ya kuandikishwa.
Sasa ukistaafu udangaji wako, ukitaka kwenda kukopa hela za kwenda kulipia unapotibia magonjwa yako, barua ya mjumbe utaitolea wapi? Ya kwenda kukutambulisha huko, au mna serikali yenu ya mitaa ya makahaba?
Unasemaje we mzee? We ni mtu mzima. Kiswahili unakielewa, sio kama unabahatisha. Mtu amekwambia hajaandikisha, hajaandikishi. Nikijiandikisha wanipa hela au? Tena nilikuwa na kuheshimu ulivyoongea tu Kisukuma. Nikaacha hata kuzingatia.
Nani alitaka umzingatie? Na huo udangaji wako wa 6G, mudi wa watu huko anajua mpenzi wake amenuna kiheli. Kumbe kafanya makusudi. Kwa sura gani hiyo kwanza ya kurudishia umeme? Yaani umefanana sijui na nani? Baba yako mbona kama ni mzuri? Yaani anakuja kistaarabu kuandikisha ili ukapige kura uchague viongozi wa serikali za mitaa yenu huko. Si kwa kikuiba utaenda kushtaki wapi humjui mwenyekiti wako? Yaani wenzako wakuchagulie wewe upeleke kesi. Ulikuwa umekwenda kujiandikisha? Yaani kwenye vituo hauendi. Ukifuatwa hutaki, wataka nini mbwa wewe? Na hayo yalikuwa ni kwa niaba ya serikali. Na hamia ya kwangu. Hii ni kesi personal. Umeniita mimi mzee, nimemuuzia bangi Bob Marley, eti mtu mzima ninalisha familia yako. Kwa hiyo ulivyosikia Kisukuma mbele yako ukaona kama kasimama fisi eti. Na huyo shoga yako akaniita mimi mwizi. Huko ulipo kama hujakata simu wewe ni mwamfumbunyo. Tena mfumbunyo wa kenge mjane aliyebakwa na mamba akauliwa familia yake. Unashinda kwenda kumuita mwizi rafiki yako eti jina langu atalisikia kwa Baraka Mpenja. Yaani Baraka Mpenja atangaze jina lako katikati ya mechi, mitambo yote itaungua. Yaani nyie ndo mkibakwa na mateja mnakimbilia serikalini. Serikali haitusikilizi. Wakati wa chaguo ulikuwa wapi kuchagua na kusikiliza? Wewe mavi nini?
Naitwa Salma Bakari.
Nenda kwa Bakari akuandikishe. Siandikishi makahaba.